Saseni guys, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian. So guys, mimi yaki sometimes nakaanga hivi nalaumu agent kwa mambo yenye wasichana wengine hupitia huku. Unapata unakuja huku unateseka, but unateseka juu ya agent mwenye alikuleta huku. Yes, we know that some of our girls ama some of our sisters walitolewa nyumbani sana, ambapo mtu hayuko exposed sana, walitolewa na huko kishagi sana, mtu hakuwa amewahi pata pesa, amewahi shika pesa nyingi, mtu hakuwa amewahi fanya kazi place yenye iko open sana, like wale watu wako nyumbani, maybe place yenye ashaienda mbali ni town center ya kwao. Agent akaenda akachukua ule mtu akamleta Saudi Arabia, but kwa training hawapei mtu enough training, hawakuelezei mambo yenye unapatana nayo huku, hawakuelezei venye unafaa kuishi huku, na hawakuelezei pia jinsi ya kutumia pesa. You guys, acheni niwaambie kitu moja. Mnaona hata wale watu wenye wanashindanga hizi, kulikuwa na hiyo game ilikuwa inaitwa Lotto, sijui shinda whatever sijui beti kama ni nini. Hawa watu wanashindanga hizo pesa nyingi nyingi. What these people do, ukishashinda hizo pesa nyingi, kitu ya kwanza upeangwi pesa direct, unatafutiangwa mtu wa kukucancel, eh? Mtu anakwambia ukipata pesa mingi unafaa kufanya hivi, unafaa like mtu akukucalm down, ndio ukipata pesa usiripuke, ukuwe wazimu, ushindwe kutumia zile pesa. Unaona, ukipata pesa usikuwe sometimes usishike pesa na bado uko na ile ujinga ya umeshika example, umeshika like a 100K na we akili yako iko kwa kufikiria ni kama tu umeshika 100. Umezoea pesa kidogo, so ukishika ile pesa mingi bado unaona hii hata sifai kuimanage, sifai kushughulikia venye inafaa cause si ni kitu inakuja tu na nitapata ingine kesho, kitu kama hiyo. Yani hujui kutumia ile pesa yenye unapata. So pale kwa training before tukuje Saudi, naona ni kama tunafaa kuwekewa mtu wa kutuambia venye unafaa kutumia pesa, kutuma nyumbani, kusave and all that. Imagine huyu msichana ni wa Mombasa, ako na damu hivi kwa kichwa, alikuwa anadungadungwa, anapigwa na watoto wa mwajiri wake. Hiyo ni kudungwa, alikuwa anagoragora, sijui ni vijiko, sijui ni nini. Hiyo ni damu yote imetoka kwa kichwa. And then alifika kwa hii nyumba akapewa mkebe ka home bank, zinaitangwa home bank, kale ka kusave pesa nyumbani. Alikuwa anaweka pesa zake pale zote. She get paid, alafu anaambiwa zile pesa enda urushe kwa mkebe, enda urushe kwa mkebe. If only agent wangepeleka wakiwa wangeambia hawa watu like wangekuwa na hiyo time ya kutuelezea venye unafaa kusave ukiwa training. I know mtu anakujanga huku na shida, but to all our agents it will cost you nothing kuambia mtu that ukipata pesa hufai kuweka kwa nyumba ya Mwarabu. It will cost you nothing. It will cost you nothing. It will also cost you nothing ku make sure that msichana kwa nyumba yenye ameenda, to make sure that huyo msichana ametumanga pesa every month. It will cost you nothing. Mtu anakuja huku anateswa juu ya kitu yenye maybe agent ungesaidia. Huyu msichana ameumizwa hivyo juu ya pesa yake. Alikuwa anapigwa hivi na alisema alikuwa anakatakatwa na kugonga mgongo hivi na kichwa. Hiyo ni damu imejaa hivyo kwa hiyo kitambaa ya white. Damu. Na alikuwa amepigwa. All because of her money. Sweat yake, pesa yake amechokea kila mwezi kila mwezi ndo alikuwa anaweka hapo. Venye hii video imetrend, huyu msichana sasa yuko deportation. We are not sure if deportation alipelekwa na hii pesa yake. We are not sure if hii pesa yake yote ni yote yenye alikuwa amelipa. We are not sure if atatoka na hiyo pesa kwa deportation, and we are not sure if atafika Kenya na hii pesa yake. We are not sure of any, maybe hata atafika, maybe hata akitoka kwa ile nyumba walimnyang'anya pesa, manake alikuwa ametishiwa kuuliwa na already signs zilikuwa pale, cause kama boss amekupiga piga kichwa hivyo, umepiga pigwa kichwa hadi na watoto, unatoa damu, umekuwa na vidonda kwa kichwa, ile kugonga ngongwa hivi, hiyo ni sign ya kuuliwa. So ilibidi atoke pale na ile uoga, hata akiambiwa "We are taking you to deportation", alifurahia apelekwe huko at least asaidike. We are not sure if our Kenyan embassy wali make sure that huyo msichana ametoka kwa hiyo nyumba na pesa zake zote. We are not sure. You know, sometimes tunakujanga ku Saudi Arabia tunateseka because of our government, because of our agents. Like mateso kubwa yenye iko Saudi Arabia ya Wakenya imeanzia pale Kenya, imeanzia Kenya. Cause ikifikia hapo, huyo msichana kama angepelekwa training, aambiwe ukweli, usiende kuweka pesa kwa nyumba ya Mwarabu, make sure you send money every month, na if hautakubaliwa kutuma pesa, call me, I will help you.
Pigia agent, lakini siku hizi kumekuwa aje, ukipigia agent more than two times wanakublock, hata wakusikizi wanakublock. Our Kenyan embassy iko hapa, mtu anaweza teseka ateseke. Video hiyo msichana ni venye ilienda viral ndo akasaidika. Mtu anaweza piga simu apige simu apige simu na still they are not helping, they are not helping. Ni uchungu sana guys, aki inakuanga painful sana kuona mtu anateseka. Mazee, we are going through a lot. Hii kazi tunafanya huku si rahisi, like si rahisi, and then usikie unapigwa juu ya pesa yako. Na wenye mnakuja huku mkiwa wageni, if amwambiwi ukweli, kujeni kwa sisi wenye tumekaa kaa Saudi tuwaambie the truth about Saudi Arabia. Niliwaambia if you are planning kukuja Saudi Arabia, wacha kutafuta ukweli kuhusu kwa hao maagent. Those people, they know nothing about Saudi Arabia. Even the walimu wenye wako kwa training, they know nothing. Huyo mtu kama kuna place mbali ashaienda, hata ile Wajir kwenye kuna joto huko Northeastern bado hajafika huko. Mbali mahali huyo mtu anajua maybe Mombasa, from Nairobi to Mombasa maybe kalas, hajaipita hapo. Na ako pale kwa training anafundisha, yeye ni mwalimu anafundisha wasichana wanaenda Saudi, but ajui anything. If you are in Kenya and you are planning to come to Saudi Arabia, tafuta mtu wako Saudi, muulize Saudi kukoaje na kukoaje na kukoaje, akuelezee. Kivyangu nakuanga open sana kwa watu na huwa si-ignore watu. Ukinikujia DM, hata kama nita delay kujibu but I'll make sure nimekujibu. I'll make sure hata kama yes naweza delay but nitakujibu. Chenye mimi sifanyangi ni kuadvise mtu kuja Saudi Arabia. If utaniambia Suzy nipe advice ya kukuja, nakwambianga mimi sina advice, manake kichwa yangu iliishiwa na advice kitambo sana. Mimi kwanza as you see me here, natafutanga advice. Kama uko na advice, hebu niachie kwa comment section. But kama unataka kujua ukweli wa Saudi, tafuta mtu wako Saudi akuulize. Usikubali ukuje huku uteseke juu ya mistakes zenye umetoka nazo Kenya. Pesa kwa nyumba ya Mwarabu utaekaje pesa kwa mkebe? Ilifanyika wapi? Hiyo ilitendeka wapi? If Waarabu wenyewe ako kwa nyumba yake but hawekangi pesa kwa mkebe. Kama nikikuweka pesa ni kwa safe box. Kama si hivyo ni kwa bank. Transaction zingine simu ama kadi. ATM. Sasa wewe ni nani unakuja kufanya kazi ya nyumba uweke pesa kwa mkebe? Nyinyi hamjui pesa inakuanga na uadui mkubwa sana. Pesa ni kaa shetani. Guys, niliona hiyo video nikahurumia huyo msichana sana. I felt so bad. Mazee nilifeel vibaya sana. Vibaya sana. Unafanya kazi, mwajiri wako anakuambia eti na anampea mkebe, ananyimwa hadi kutuma pesa nyumbani na ako na watoto. Na nyinyi wenye mnakuja huku mkiwa wageni, umekuja huku juu ya watoto wako, if you don't know, if unataka kukumbushwa, umekuja huku juu ya watoto wako. Usikubali mtu akwambie hautumi pesa. Usikubali mtu akwambie eti nitakuwa na kulipa sijui after miezi 3, sijui after miezi 3 mtoto wako akikula nyasi. Hautumi pesa mtoto wako akule mchanga ama atakula nyasi. Usikubali. You must. Hiyo ikuangi favor unafanyia mtu ama eti sijui nini, you are begging for it. Sending money is a must. Hata ukitaka kutuma pesa mara 4 kwa mwezi, bora ni yako, is a must. Unafaa kutuma. Uko na pesa ya kitu imetendeka nyumbani, pea madamu wako, nataka kutuma hii pesa nyumbani, period. Hainanga majadiliano. Ati wewe utatuma pesa ya mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka watoto wakimeza mawe. Mulisikia Kenya siku hizi mana zinaanguka kutoka mbinguni watoto wetu wakule. Mwache kuonyesha Waarabu that unaweza fanya kazi bila kutuma pesa. Pesa inakuanga ni haki yako. Hata kama umelipwa leo, utume pesa leo, kesho ujisikie kutuma, it's okay, ni pesa yako, umefanyia kazi, umeichokea, bora hujachukua yao. Ukisikia kutuma, tuma hiyo pesa. Wewe chako ni upe mwajiri wako, I want to send this money, tuma kwa akaunti fulani, namba fulani, sijui majina fulani, period. Yeye tu akuletee receipt ya nimetuma, ama kama ametuma na simu achukue screenshot akuforwardie the MTCN number ya kwenda withdraw. Usikubali eti mwajiri wako akufinyilia hapo eti wewe utakuwa unatuma pesa sijui once per month, sijui once per year, sijui wewe mwisho wa mwezi, sijui nini. No guys, si kila wakati miujiza itatendeka. Tumeona miujiza ilitendekea Damaris, alimanage kulipwa but she went through a lot yenye hata yeye mwenyewe hawezi tamani mtu mwingine apitie hapo.
So if you are out there na boss wako anakataa utume pesa, think twice. Tumeona huyu msichana venye amefanyiwa, hii ni kichwa imekatakatwa hivi juu ya pesa yake. Hiyo ni pesa yake ilifanya alete hiyo kisirani yote. Plani ilikuwa wamua wabaki na hiyo pesa. Juu amefanyia mwaka mzima akikaka kwa hiyo mkebe. Imagine 900 900 900 you are working, you are saving your 900 for one year kwa mkebe. See, they will kill you, wachukue pesa kidogo na venye tunaichokea. Msiweke pesa kwa nyumba guys. It will depend with your boss. If you think boss wako ni mzuri, kalas, weka pesa. But if unaona mwajiri wako ni wale kisirani kisirani, usiweke pesa. Saving kwa simu is better. Hata mwajiri wako anaweza kulipa na simu. MoneyGram, sijui STC, STC Pay, sijui nini, anaweza kuwekea pesa kwa simu. Anaweza kuwekea pesa kwa simu. Na unajiwekea, unakaa na pesa yako mbi kwa M-Shwari, kwa M-Pesa, kwenye tu unajiwekea bora iko kwa simu yako, haiko cash. Manake ujuangi wakati hao watu wanakuplania aje, ama wanaweza kufanyia nini, ama wanaweza geuka siku gani. It's so sad guys. Acha tuteswe mateso ingine, nyimwa chakula, but nyimwa chakula kama umelipwa. Usikubali ufike mahali pa kuteswa eti unateswa juu hiyo pesa yako unachoka hivyo. Ati wanakutesa ndio wachukue ile pesa yako. It's so sad. Huyu msichana nimemhurumia, na mimi kitu nataka nijue, huyu msichana alipelekwa deportation. Still ako na hii pesa yake ya mwaka mzima, ama walichukua pesa yake, ama kulienda aje? That's the only question in my mind right now. Walimpea pesa yake, hii pesa atafika nayo Kenya ama walimnyang'anya? Juu ni uchungu sana. Personally, kama mimi kama mtu mwenye nachokanga na hizi kazi, sipendi pesa yangu ikichezewa na sipendi kuona pesa ya mtu anafanya kazi Saudi inachezewa guys. Inatokanga mbali sana. Si ndio? Mbali sana. So guys, tukue careful, tukue careful. Don't trust these people too much. Sisemi siwa trust, but guys, hata even back in Kenya, trust mingi inakuanga kama sumu. Too much trust inakuwa kama poison, inaweza kuwa haraka sana. So trust mtu with limits. Usitrust mtu at 100%. In fact, unafaa kutrust mtu akuwe boss wako, akuwe brother yako. Trust ya watu ngoja hata acha isipite 5% out of 10%. Wacha ibaki hapa 5, 4, 2, 3. Ikienda hivyo iende 1 iishe kabisa, lakini isipande kufika 6%, sijui 7. Huwezi trust mtu hivyo. Inakuanga sumu, inafikanga mahali inakuwa kama sumu. Venye nimefikia huyu msichana kama sumu, ikafika mahali pake kukatakatwa na kwa kichwa na kisu. Au si watu walikuwa wanataka kuua huyu msichana. Nasikia machungu sana nikiona huyu msichana juu hata nimeshindwa kuwatch hiyo video yote. Personally nimeshindwa kabisa. Nimeshindwa, and I pray and I hope that pesa yake amepelekwa deportation nayo na they will change that money for her aende nazo Kenya. Manake tunachoka. And I wish that hao Waarabu wanaelewa venye sisi tunachokanga. You know these people wanadhani kazi yetu ni rahisi and inakuanga hivyo guys. Huwezi jua uzito wa kiatu imevaliwa na mtu mwingine, not unless uingize mguu wako kwa hiyo kiatu, uivae, uinue, ndo utajua uzito venye iko. That's why hawajuangi kazi yetu kama ni ngumu. They think kukua kadama ni kitu rahisi sana. Kuosha nyumba ni kitu rahisi sana, but yeye haezi jioshea hata suruali. It's so sad sana guys. Tuombe huyu msichana tu akuwe salama mahali yako na Mungu amsaidie, si ndio? Thank you so much for watching.